The President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, familia ya kiongozi wetu mwenda zake Mheshimiwa John Koech ikiongozwa na mama, mawaziri wote ambao wamekuja kuomboleza na sisi siku ya leo, waheshimiwa wote pia nao ambao wamekuja kutoka Bomet na kutoka pande zingine zote, na wananchi wote wa Bomet. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Yesu. Mheshimiwa Rais, leo tumekuja kusindikiza huyu kiongozi. We are celebrating today a hero in Mheshimiwa John Koech, and we've all come today to give him his last respect. Na ningependa kukushukuru kwa sababu umesimama na sisi kutoka wakati tuliipata taarifa zake, hata kama akiwa bado hospitali, umesimama na sisi. Vile viongozi wa hapa wamesema umesimama na sisi, tunataka kukushukuru na serikali yako yote kwa sababu ya heshima ile umempa huyu kiongozi wetu. We have learned from him so many things about leadership. The rest of us have to emulate a lot of what he did. He depicted humility in leadership. He depicted hard work. And today we are sending one of our heroes to rest, and we appreciate you for coming to condole with us as people of Bomet County. La tatu, Mheshimiwa Rais, ule mzee mwenye alikuwa hapa ameongea mengi yale tumesema ni vizuri, na nataka kushukuru kwa sababu alipewa nafasi kama viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi wa kutoka Bomet, na pia tukisimamia pia mambo mengi yanayohusiana na nchi yetu. Tunataka kukwambia Mheshimiwa Rais, tutakushika mkono. Ile mambo ule Bartai alikuwa anasema Ruto must go, tunasema Ruto must go on committing and serving the people of Kenya and delivering on the promises that we made in the course of our campaign. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais tunasema tunakushika mkono vile umetushika mkono kama watu wetu wa Bomet. Na kwa hiyo njia nataka pia nikushukuru. Leo nimeona kwa magazeti ile airstrip yetu ya Kapkwen imetangazwa. Huyu Mheshimiwa Davis Chirchir, na kushukuru na serikali yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia sisi tukiwa nao airstrip. Leo nimeona kwa gazeti ya leo wametangaza Kapkwen airstrip itajengwa. Tunasema asante Mheshimiwa Rais. Pia venye Mheshimiwa Mandazi amesema, tunasema tutashika mkono, na kwa sababu ya heshima ya huyu kiongozi hapa ambaye amelala siku ya leo. Bomet, Mheshimiwa Rais, kitambo hapo nyuma tumekuwa tukikua na mambo hapa na pale. Ule mzee leo ameongea hapa, ninakuhakikishia ya kwamba jana na juzi sisi wenyewe kama viongozi tulikaa tukajiambia pia ile nafasi tumepewa na wananchi ni ya kufanya kazi, na kufanya kazi ni kushikana mikono, tufanye kazi pamoja. Vile huyu mzee jana tuliambiwa alisema hakuwahi tumia ofisi ile alipewa kwa njia ambayo haikuwa inafaa. Tumejiambia pia sisi tutatumia ofisi ile tumepewa kwa njia inayofaa ili tuweze kudumikia hawa wananchi na pia wewe tukusaidie. Nebo mwisho, Mheshimiwa Rais, amache awekun kongoi en support ki age tugul nekerikonech, ak awekyi kongoi biikab Kongasis, biikab Chepalungu, biikab Bomet kwa jumla, netendany ak muren en respect nekoukochi Mheshimiwa John Koech, en heshima nekaukochi viongozi tugul chekakobwa ireu. Ak kwamoche asom ale kong'eten ng'oliot nekokimwa ongetestai keikun agenge asikikilgei keboisiechin biikchok chekikonech nafasi en uongozi, kwa sababu hata wazungu husema ama Waswahili husema umoja ni nguvu, utengano ni haumonge. Basi kwa hivyo Rais, nikikushukuru kwa hiyo umetuambia, umetufanyia. Ng'oliot agenge kityo. Ukifikiria yeyote, kwa sababu tulikuwa tumejiambia Mheshimiwa Mandazi ndiye anayesema mambo ya maendeleo kwa heshima ya Mheshimiwa John Koech. Ile kitu tunakwambia, hiyo university umesikia iko sawa sahi, tunasema asante. Kuna kiwanja iko hapo inaitwa Bomet IAAF Stadium.
Wakati Waziri Kipchumba alikuwa pale kwa ofisi, alikuwa ameanza kuguara kidogo, na tumetumia pesa mingi ya county, karibu shilingi more than 500 million. Ndio mwe ng'oliot kityo agenge kityo, because we want to nurture talent. Tutasema ukituanzishia hiyo ingine tutang'ang'ana pale mbele. Kwa hayo yote ninasema asante sana. Kongoi mising bikyok, kongoi mising en heshima nekokochi toek, ako ngisoiseret Mheshimiwa John Koech en tekisto neiyamat neinyitat. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.